Waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinu faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, yule atakayesalimisha mwelekeo wake wa maisha wote akausalimisha kwa Allah, anamwabudu Allah na kumtumikia kama vile anamuona, na akawafanyia wema viumbe wa Allah kama alivyoagizwa. Allah anasema huyu lazima ameshika mashiko yaliyo imara, hatosumbuka. Mtu anaweza akawa anatoka aende zake kazini, akafika kazini akakerwa tu, anatoka kazini sasa arudi nyumbani, nyumbani nako hakuna utulivu vile vile, mpaka anasema labda nichukue livu nikapumzike wapi sijui. Anaenda huko huko pia hapati utulivu vile vile. Sasa furaha ipate wapi? Hakuna njia ya kurudisha utulivu ila ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujisalimisha kwake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayesema wa annahu huwa adhaka wa abka. Allah ndiye anayeweza kumsababishia mtu akafurahi akacheka na akamsababishia mtu akalia. Si ujanja wetu. Furaha tukitafuta wenyewe kiujanja ujanja wapi? Allah anaweza akampa mwanamume kupata mke na mwanamke kupata mume, ikawa ni neema pindi wakiwa wamemwelekea Allah na wakapata utulivu. Na huyo huyo mke au mume akaja kuwa ni adhabu pindi watu wakimsahau Allah, nyumba ikawa inawaka moto. Mungu anaweza akampa mtu mali, akampa watoto, akampa cheo, akampa heshima, vikawa ni neema pindi watu wakirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakamwelekea. Wakimsahau vyote hivi vinaweza vikawa ni adhabu na nyumba isikalike. Yule atakayesalimisha mwelekeo wake wa maisha wote akausalimisha kwa Allah, Allah anasema huyu lazima ameshika mashiko yaliyo imara, hatosumbuka. Mkono wako umempa Allah, Allah akakushika wewe, uko na mimi, uanguki. Wa ila Allahi aqibatul umur, na mwisho wa mambo yote ni kufika kwa Allah. Mhukumiwe, mlifanya hivyo? Ndiyo ya Rabbi. Basi kama mlivyopata utulivu kule, huko akhera mtatulia moja kwa moja burudani. Hamkufanya kule, mlikuwa mkiishi ovyo ovyo, kila mnachokitaka mnaona hakiwi, na huku kutakuwa ni kubovu kwelikweli. Kama vile unavyoona tabia ya maji ni kufuata mteremko, basi ukimtumikia Allah na wewe inakuwa kama maji unafuata mteremko. Allah alimalizia aya hii akasema, vitu vyote wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote ila kinamsifu Allah kwa sifa zake nzuri jinsi alivyokitengeneza. Tumebakia sisi tu, walakin la tafqahuna tasbihahu, lakini hamjui namna gani wao wanamsabihi Allah, bali chunguzeni tumtaona kila kitu kinakwenda kwa nidhamu. Allah kwa mapenzi yake akaimalizia aya hii akisema, innahu kana haliman ghafura, lakini Allah amekuwa mpole tena ni mwenye kusamehe. Tukijitambua tu tukirudi, atatusamehe mapungufu yetu na tutakwenda vizuri. Ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum, Mungu anapata nini kwani kukuadhibuni kama mtashukuru na kuamini? Allah hapati kitu, rudini kwake. Dawa ni sisi kurudi tukaangalia mapungufu yetu, tumemwacha Allah kumwelekea yeye, tumeelekea tunapotaka sisi. Allah atujalie kwa ni kusikia na kufuata mazuri.